Usalama humu nchini. Katibu katika idara ya huduma za urekebishaji tabia Dr. Salome Beacco ameahidi msaada wa dharura kwa maafisa wa huduma ya magereza walioathiriwa na moto ulioteketea usiku wa kuamkia leo katika gereza la wanawake la Lang'ata. Akizungumza alipotembelea familia 30 zilizoathiriwa na mkasa huo, Beacco alisema mpango huo tayari imeanza ya kujenga makazi ya muda ili kuwahifadhi waathiriwa wa moto huo. Haya yanajiri huku akihakikisha kuwa serikali inaendelea kushughulikia changamoto ya makazi inayowakabili maafisa wa huduma ya magereza nchini. Beacco alikuwa ameandamana na kamishna mkuu wa magereza Patrick Arandu.
I am not happy with the standard of living for our officers, and that's why we are making all efforts to make sure that you get decent housing. And the Department of Housing has already advertised, so we hope in the very near future we will start construction for your houses, for proper houses, not what you have been having. It is very sad that my officers should live in that kind of standard of life. But meanwhile, tumeongea with the CGP and with your officer in charge, and our first solution, have given our officer here some resources. We start immediately to build the temporary houses, and I believe she will get started, and in conjunction with the CGP, they will inform me so that we see what additional resources tutawapatia.
Mbunge.